Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo ni mfanano wa ile siku ambayo amezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana leo tuko ndani ya mwezi 11, maana usiku wa leo ni mfanano wa mwezi ambao amezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikuombe ndugu yangu Muislamu, katika kumuadhimisha Mtume leo nataka nikupe mambo mawili, nenda kayafanye. Mambo haya mawili yana kheri kubwa sana kwako na yana faida kubwa sana kwako. Leo nataka nikupe sunna za sala ambazo hizi watu wengi tumezidharau au zimesahaulika, lakini wallahi Mtume anasema, Mwenyezi Mungu anasema kwamba mwenye kuswali hizi, basi kama siku yako ngumu, umeamka siku hiyo huelewielewi, umeelewa siku hiyo, yani umeamka kukuta hali yako leo sio nzuri, alafu ukaswali rakaa hizo, Mungu anasema mambo yako sasa niachie mimi. Yani ukiswali rakaa hizo, Mungu anasema mambo yako wewe niachie mimi. Unazijua hizo? Basi nakuomba nifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili nikupe faida leo hii, na ikiwezekana basi kuanzia kesho Jumanne, basi anza kufanya hayo, na itakuwa umemuadhimisha Mtume, na wewe ni kweli miongoni katika watu ambao wanampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kumpenda Mtume haitoshelezi kumsherehekea tu, la, bali kuyafata mafundisho yake na kufata sunna zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende katika hadithi ya Aba Huraira. Aba Huraira radhiyallahu anhu, huyu ni sahaba wa Mtume Muhammad ambaye yeye amepokea hadithi nyingi kuliko sahaba yoyote. An Abi Huraira radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Aba Huraira Mwenyezi Mungu mwenye radhi amesema, ausani khalili bithalathi, kwamba amenihusia mimi kipenzi, amenihusia mimi rafiki, amenihusia mimi mwandani wangu. Ni nani? Amenihusia mimi Mtume Muhammadi bithalathi, mambo matatu. Katika haya matatu mimi hapa nitakwambia mawili tu. La kwanza, siyami thalathi ayami min kulli shari, amenihusia Mtume kwamba kufunga siku tatu kwa kila mwezi, bi maana mwezi 13, 14 na 15, na alimwambia mambo haya asiyaache mpaka anakufa. Lakini la pili, kwa rakaati dhuha, na amenihusia mimi kuswali raka mbili za dhuha. Hapa kusudio langu leo ni kueleze hii swala ya dhuha. Swala ya dhuha. Muislamu, kama unajiona umeamka, hali yako haieleweki, mazingira yako magumu, wallahi ukiswali rakaa nne hizi, sikiliza maneno Mwenyezi Mungu anasema haya katika hadithi al-Qudsi, anasema ya ibn Adam, e mwanadamu, irka au arka ali arba rakaati min awali nahari. Mwenyezi Mungu anasema niswalie mimi rakaa nne hizi mwanzo wa mchana afika akhir, Mwenyezi Mungu atakutosheleza. Allah anasema niswalie mimi rakaa nne hizi mwanzo wa mchana, alafu mambo yako yote yaliyobakia hayo niachie mimi. Wanawachuoni wakapishana katika hizi rakaa nne. Kuna baadhi wakasema rakaa nne hizi ni zile rakaa mbili kabla subhi na rakaa mbili za subhi. Wengine wakasema hapana, hizi rakaa nne ni zile rakaa nne za dhuha. Kwa hiyo wewe, ili kuondoa utata katika hili, ili kuondoa kwamba upatie sawa sawa, basi swali rakaa mbili kabla subhi na swali rakaa mbili na subhi, kisha baada hapo swali rakaa nne hizi za dhuha, kwa maana utaswali rakaa mbili utoa salamu, na baada hapo utaswali tena rakaa mbili. Dhuha inaingia muda gani, Shekhe? Ikiwa Mwenyezi Mungu anasema niachie mimi, yani wewe swali alafu mambo yako yote niachie mimi. Na hapa leo nitakuelekeza mpaka dua utakayesoma hapa baada ya kuswali hizi rakaa nne. Ukishaswali hizi rakaa nne, alafu nitakuelekeza dua. Wallahi ladhim, hii ni dua ambayo ndani yake ina jina kubwa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dua hii Mtume alimsikia sahaba akisoma, Mtume akasema kwamba kwa hakika sahaba huyo ameomba, kwa hakika mtu huyo Amemwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina lake ambalo ni kubwa, jina ambalo ukimwomba kwalo Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakupa. Ukimwomba kwalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anakujibu. Hizi rakaa nne za dhuha Muislamu zimethibiti kwa Mtume Muhammad. Mtume alikuwa anaiswali sana dhuha, na miongoni katika sunna ambazo leo watu wengi tumezidharau. Na hapa niwahusie ndugu zangu kina mama. Kina mama nyinyi mnakaa nyumbani muda mwingi sana, mna nafasi kubwa sana ya kuswali dhuha sana sana sana. Hata wewe Muislamu upo kwa sehemu yako ya kazi, kama kuna kijisehemu cha kujitenga, swali dhuha. Dhuha ina fadhila nyingi sana. Miongoni mwa fadhila za dhuha, kwa mtu atakayeswali raka mbili za dhuha, basi mtu huyo anahesabika ametoa sadaka 360. Yaani ukiswali dhuha raka mbili, basi unahesabika umetoa sadaka 360. Ukiswali raka nne za dhuha, miongoni mwa fadhila zake ni sawasawa na mtu ambaye kapata fadhila za hija na umra tena iliyotimia. Fikiria mtu amekwenda hija katumia mamilioni ya pesa, ameenda umra katumia mamilioni ya pesa, lakini wewe mwenye kuswali raka nne za dhuha, basi unapata fadhila za mtu ambaye amekwenda hija na amefanya ibada ya umra, kwa wewe kuswali raka mbili raka nne za dhuha. Lakini miongoni mwa faida ndio hii ambayo Mwenyezi Mungu anasema kwamba niswalie mimi raka nne, ukiniswalia mimi raka nne, basi mambo yako yaliyobakia yote niachie mimi. Bi maana kama siku yako wewe ngumu, umeamka hali yako haieleweki, umeamka mazingira yako magumu, swali raka zako nne za dhuha. Na dhuha inaanza muda gani? Dhuha inaanza pale jua linapochomoza la subhi. Subiria dakika 15 au dakika 20, inakuwa tayari imeingia muda wa dhuha, imekuwa tayari imeingia muda wa dhuha. Na hii dhuha inakwenda kwa hapa Dar es Salaam mpaka kwenye saa 6 kasorobo, dhuha pale inakuwa imeisha. Na hii dhuha ukiichelewesha inakuwa ni bora zaidi kuliko ukiwahi. Kwa mfano, mtu atakayeswali saa 4 na saa 5 fadhila zake hazifanani na mtu ambaye aliswali saa 1, saa 2, ndio hivyo. Kwa hiyo dhuha muda wake ndio huo. Ukifika muda huo, basi Muislamu unaweza ukaswali hiyo sunnati dhuha. Na hii yenyewe uchache wake ni raka 2, wengi wake ni raka 8. Uchache wake raka 2, wengi wake ni raka 8. Raka ngapi? 8. Kwa hiyo utaswali, lakini kila baada ya raka 2 unatoa salamu, kila baada ya raka 2 unatoa salamu, kila baada ya raka 2 unatoa salamu. Kwa hiyo Muislamu, ukiona hali yako ni ngumu, maisha yako magumu, umeamka huelewi, basi swali raka 2, swali raka 4 za dhuha. Ukimaliza kuswali raka 4 za dhuha, soma dua hii hapa Muislamu. Nimekuletea na dua hii Muislamu, nenda kaifanye, wallahi ladhimu utakwenda kuona maajabu makubwa. Dua hii Muislamu aliomba sahaba mmoja. Sahaba huyu alikuwa na maisha magumu, alikuwa na hali mbaya sana. Mtume akamkuta amekaa msikitini, akamwambia kwamba vipi, jina limetoka kidogo, nikumbuka jina lake nitakwambia. Basi yule sahaba akamwambia Mtume, hali yangu ni ngumu, maisha yangu magumu, na madeni na nini. Basi Mtume akamfundisha dua hii, na wallahi ladhimu Allah alimlipia madeni yake na Allah akamuondosha katika dhiki. Nikombe Muislamu, utaposwali swala ya duha hiyo raka 4, baada ya kutoa salamu pale pale ulipokaa, isome dua hii mara 7. Sema: Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazani wal ajzi wal kasari wal jubni wal bukhri wa dala'i daini wa ghalabati rijali. Narudia tena, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazani wal ajzi wal kasari wal jubni wal bukhri wa dala'i daini wa ghalabati rijali. Alafu tasema Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Nitaiandika hapo chini kwa atataka kuchukua atachukua hapo chini. Hii ni jambo la kwanza ambalo leo nataka nikupe katika kumwadhimisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anza hiyo kuanzia asubuhi ya kesho, fanya jambo hilo biidhnillahi taala. Jambo la pili, na kabla sijakupa jambo la pili, niwakumbushe Waislamu wapenda kheri kwamba tunaendelea na harambee yetu ya kuchangia kamera. Jana tulihitaji tupate watu 80, lakini tuliokosa, tulipata watu 40. Naomba leo tupate watu watano, ikiwa tunamuadhimisha Bwana Mtume Muhammad, tupate watu watano leo, tupate 50,000 katika mchango wetu wa kamera. Na watu watano hawa kila mmoja achangie japo shilingi 10,000 kwa manunuzi ya kamera.
Pesa iliyobakia mpaka sasa hivi ndugu zangu Waislamu ni shilingi 380,000 ndio iliyosalia, 380,000. Kwa hiyo tuombe leo tupate angalau shilingi 50,000, sio mbaya. Kamera hii itafanya kazi ya Mungu, itarekodi hutuba za Ijumaa, itarekodi mawaidha mbalimbali na vipindi hivi ambavyo tunavileta hapa, na wewe utakuwa na malipo yako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupeleka mbele watu wakaelimika, watu wakapata faida katika hii. Nambari zetu za simu hizo hapo hizo 0788 90 51 51 ya Teri na Tigo hii huku 0773 11 0001, na jina nakuja Ali Athmani, Ali Athmani. Muislamu, utakapotoa sadaka yako ni kuombe, kama utakuwa unatumia namba ya wakala, basi tutumie na majina yako kamili, kwa sababu mara nyingi tunawafanyia dua kila yule ambaye anatoa sadaka yake. Lakini si hivyo tu, tumekusudia mwisho wa siku jambo hili likienda kukamilika, basi tutakuwa na dua kubwa maalum kwa ajili ya watu hawa waliojitolea mali zao kwa ajili ya kutusaidia katika swala zima la upatikanaji wa kamera hiyo. Jina ukituma inakuja Ali Athmani. Twende katika jambo la pili sasa, tumalizie ambayo haya sasa nenda kayafanye katika hizi sunna ambazo zimesahaulika kwa kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna hadithi moja ya Abu Musa, Abu Ayyub al-Ansari, huyu anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, yudminu kana yudminu arba rakaati inda zawali shamsi. Anasema nilikuwa namuona Mtume akiendelea kuswali rakaa nne pindi jua linapopinduka. Fakultu, nikamuuliza, ya Rasulullah, mjumbe wa Allah, innaka tudminu hadhihi arba rakaati inda zawali shamsi, sasa mbona ninakuona wewe ukiendelea kuswali hizi rakaa nne kila inapopinduka jua, hii ni swala gani hii? Faqala, Mtume akasema, inna abwaba samai yuftahu inda zawali shamsi. Mtume akasema kwa hakika milango ya mbingu inafunguliwa pindi jua linapopinduka. Fala tarjaju, basi haifungwi milango hiyo hata yusallu dhuhuri, mpaka inaposwaliwa adhuhuri. Kwa hiyo Mtume akasema ninapenda mimi amali zangu zinyanyuliwe hali ya kuwa naswali. Hii ni salatu zawali. Muislamu linapopinduka jua, basi swali na wewe rakaa zako mbili, swali rakaa zako mbili. Ukisha swali rakaa zako zile mbili, Muislamu nenda kaombe dua hii. Kipindi kile milango ya mbingu inakuwa iko wazi. Hii ni muda mchache kabla kwenda katika ule muda wa dhuhuri, muda mchache kabla ya swala ya dhuhuri utaswali rakaa zako mbili au utaswali rakaa zako nne. Ukiswali rakaa zako mbili, ukitapotoa salamu, baada ya kutoa salamu nenda kasome dua hii, kisha mwambie Mwenyezi Mungu maneno yako, jambo lako, haja zako. Dua utakayosoma ni hii, utasema Allahumma inni as'aluka bi anni, Allahumma inni as'aluka bi anna laka, Allahumma inni as'aluka bi annaka, asema Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la bi anna, Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Narudia tena. Tayari umeswali rakaa zako zile mbili baada au rakaa zako zile nne. Baada ya kuswali pale pale ulipotoa salamu, soma dua hii, sema Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kisha baada hapo mwambie Mwenyezi Mungu jambo yako, mwambie Mwenyezi Mungu haja zako, mwambie Mwenyezi Mungu zile shida zako ambazo kwamba wewe waona hizi kwangu imekuwa ni kero sana, basi mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haja zako hizo ndani ya swala hii, katika muda huu wa zawali. Zawali ni muda ule ambao jua limeshapinduka sasa, bimaana muda mchache sana kuingia katika swala ya dhuhuri. Utafanya hivyo biidhnillahi taala. Kwa leo tuishie hapa, tumuadhimishe mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kufata mafundisho yake, kufata yale ambayo kwamba mtume wetu Muhammad ameagiza, na hiyo itakuwa ni bora zaidi ukifanya hivyo kuliko jambo lingine lolote katika hayo ambayo kwamba tumeeleza hapo muda si mrefu. Kwa hiyo inshallah, naomba tushikamane na hayo na tuyafanye katika hizi ambazo sunna zimesahaulika, ambazo watu wengi wanakuwa hawazielewi, basi tuzishike na tukazifanye ili tuweze kupata fadhila za mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah tukutane katika kipindi kijacho na tukutane katika darasa lingine la wakati mwingine ujao. Usiache kulike darasa zetu, na kama una comment yoyote Unaweza ukaacha hapo chini. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.